Machaji na manyonyo ni mwecheche. Mumeona hiyo list yenye content creator hawafai kukanyaga Tanzania ama Zanzibar? Eh? Hiyo list iko na Mokaya, iko na Lenny Vibes, Mjaka Fine, Mluo. Nikashangaa pia mimi niko kwa hiyo list. Mishaipiga skiti ya nini yo madamu wa huko jo. Eh, buda ni mwecheche. Sasa naenda Tanzania kufanya nini hadi jo? Wakae na hiyo nchi yao, usitake jua.
Content creators who cannot go to Tanzania. Nimekaa chini nikaona hata hao watu wengine kuanzia namba 2 ikienda huko chini hawafai. Yaani vita yote ya Kenya na Tanzania, Mokaya lazima akue hapo. Though Lenny anampatia manze competition ingine kali. Hata Michelle, lakini Mokaya zake zinakuwaga noma. Na si hata kwa Prezo peke yake, mmeona hadi kwa wasanii, mmeona venye video zake ziukula. Bro.
So apparently there is a list out of Kenyan content creators that are not allowed in Tanzania or anywhere near Zanzibar. And that's because they might, in one way or another, created content criticizing Tanzanian mom. If you know, you know. And these content creators from Kenya, number one is Mokaya, number two is Lenny Vibes, and Michelle Mjakafine. And the third one there is Malcolm. You know Malcolm very well. Machajis na Manyonyos. Those content creators are totally banned from visiting Tanzania or Zanzibar in whatsoever. They are not allowed to be seen anywhere close to 100 meters near the borders of Tanzania. Then on that list down there, I find my name and wonder, wow, how?
Kikijifua nacho cha nikikilia hapa juu. Naam, swadakta. Naam. My fellow Tanzania, my fellow. Nani aliyenipa hotuba ya Kiingereza? Nani aliyenipa hotuba ya Kiingereza?
Ni mimi mama.
Naam, leo hii utalala ndani. Wapi hotuba ya Kiswahili?
Kurasa la pili.
Kurasa la pili. Naam, leo utalala ndani ili uweze kujua kunipa hotuba ya Kiingereza tena next time ni kifo. Naam, Watanzania wenzangu, leo hii naja mbele yenu. Si kwesukwe hujakoma wewe kidudu mtu.
Mama, tuko hai.
Naam. Tuko live?
Yeah, tuko hai.
Naam, nimeweza kuita mfinyo mkutano huu wa dharura.
Press conference.
Press bado ni kufinya.
Naam.
Press conference.
Naam.
Naam, wa dharura ili niweze kuvalisha maneno mawili matatu.
Ku-address.
Ku-address.
Ku-address, kurinda.
Naam. Wacheshi wafuatao kutoka nchi jirani ambao wameweza kuwa wakini-intimidate.
Intimate.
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 Naam, intimacy.
Imitate.
Naam.
Imitate.
Okay,
Imitate mkubwa.
Intimate.
Imitate.
Naam. Risiti ya wafuatao wasiweze kukanyaga Tanzania.
List.
Risiti, nipe risiti.
List.
Wapi risiti?
Ndio hii list.
Kumeficha mbona?
Pole.
Naam. Sambamba. Wa kwanza usiweze kukanyaga Tanzania, Mkaya. Mkaya ambaye ni kiongozi wao asiweze kukanyaga Tanzania, kwa asiweze kuvuka boda kufika hata Tarime ama kufika Sirari. Wa pili ni Mlulo.
Mluo.
Mlulo.
Mluo.
Mluo.
Oh, yeah.
Mluo pia usiweze kukanyaga Tanzania. Watatu najua jina lake vizuri, Leni Vaibu. Leni Vaibu, Tanzania si kwako. Zanzibari si kwako. Utakunywa maji makali. Watatu ni Mjaka Mfine. Mfine hii nini? Nini?
Mfine.
Naam.
Mfine.
Mfine.
Yes.
Mfine si jina ya Kiingereza?
Naam.
Kwa Kiswahili?
Mzuri.
Mjaka mzuri pia wewe usiweze kukanyaga Tanzania. Naam, nadhani hao Umesahau mgani huyo?
Umesahau huyo. Malcolm.
Mbona ina jina ya Kiingereza mbele hapa mbele com. Com si ni kuja?
Naam.
So hivyo tuacha tumuite kwa Tanzania tumuita mal njoo ama mal kuja, sawa sawa?
Naam.
Naona kuna AKA hapa mbele. Mal njoo Msolombo.
Ama Kinywero.
Naam.
Kinywero.
Kilwenyo.
Kinywero.
Naam.
Naam.
Hao ndio, hiyo ndio risiti ya wale ambao wacheshi wanaotoka nchi jirani ya ule rais wao ambaye ni Captain America ambaye anataka kusaidia nchi ya Marekani kuwasaidia kutoka kwa nini?
Ebola.
Ebola.
Naam.
Huyo ni Captain America ule?
Naam.
Naam. Hiyo risiti siweze kukanyaga Tanzania. Tanzania si kwenu tafadhali. Na tukimalizia Naona umenirekebisha hapa hivi. Mwili gadi. Ndio mkubwa. Unafutwa kazi hiyo hii. Usiweze kujifanya mjanja kwenye press conference yangu. Sasa? Naam, siko salama?
Siko salama.
Nzuri?
Nzuri.
Dada umeolewa?
La.
Ona mtu?
Sina mtu.
Hivi ndio unaambianga watu?
Zizi.
Eh?
Hapana.
Tanzania ilikuwa kijiji hapa Kenya. Sisi ndio tuliwafukuza sababu ya umaskini.
Wakenya wana kiherehere, hiyo si by
Wherever a Kenyan is, utajua tu ya kwamba huu ni Mkenya. Na zile maringo ziko na Wakenya, sijui kama zilienda training ama watu wanaendeaga training, lakini tunamfahamu Kenyan Prince, ha? Tunamfahamu au sio? Kenyan Prince sasa hivi yupo Tanzania. Na ameenda beach Tanzania. Lakini madharau ambayo anayafanya kule Tanzania, sijui kama next time ataruhusiwa.
Amefanya nini?
Anasema beach za Tanzania zinanuka kinyesi cha binadamu.
Ah, no, that's very bad. That's very bad. Hiyo nayo tutamkashifu. Hakuna, hiyo si kiherehere.
Sasa ona mkashifu huko Tanzania.
No. Oh yeah, hiyo si kiherehere.
Wewe umeona video ya huko hiyo beach yenye ameenda.
Mimi si Mtanzania, mimi ni mwana Afrika.
Unaweza kufananisha hii beach na Kenya?
Ah, kuna beach tutaziona tu Kenya pia nazo ziko vibaya sana. Ni vile sasa tuongei tu. Ziko vibaya sana.
Sawa, lakini hakuna mwenye amezungumzia.
So mimi ni Mkenya.
Huyo ameenda na amejua.
Mimi kama Mkenya nikiona beach ni mbaya.
Let Kenyan Prince express himself. Agency is always right.
Wewe ushaenda huko Tanzania? Kama hujaenda, huyo naye anaongea uongo.
Si kwa hii beach.
Mimi I can tell you for free. Mimi ambaye nishafika Tanzania kwa beach.
Ah, wewe kazi yako kwenda Vanga wavuka na hapa, wewe watu ambao ushaenda Tanzania beach.
Mimi najua Lakini alongo na unajua beach ya Vanga hapo inaingiana hapo Tanga. Kwa hivyo nishafika beach ya Tanzania safi. Safi yani safi clean.
Kasimu.
Mimi siwezi hiyo nayo siwezi.
Kwa hivyo unaambiaje Kenyan Prince?
Awache kiherehere. Kenyan Prince, wacha kiherehere. Hiyo pesa yako kidogo isikusumbue sana.
Alafu usiongee vibaya. Huyu jamaa sio kwamba pesa yake kidogo bro.
Na naongea vibaya. Ni kidogo.
Kumbe amesema ati mavi fair.
Hata vuka boda, hata Yes, but you need Hakuna
Lakini sikunanuka mafi. Sasa kwani madhara naogopa? Siogopi. Siogopi Samia mimi sikuogopi.
Kwa barabara Milima tulisema Tanzania ni refu, sawa? Ikifika mahali kuna kosa,
Kama kuna nuka mafi kuna nuka mafi.
Ngoja.
Unasikia?
Penye kusema, ngoja, Penye kusema ukweli mnasema.
Ngoja nikuulize. Unasikia kukinuka mafi? Wacha nikuulize.
Tulisema ukweli. Mnasema it's okay.
Wacha nikuulize. Unasikia kukinuka mafi?
Wewe unaweza kaa na hii hewa siku
Unasikia? Basi kuna nuka mafi. Ah.
But sikiza, unafaa uaddress.
Si uoga ndio inafanya.
Si uoga. Me I'm not afraid, but you need to sikiza, kuna
Kunanuka mafi. Unajua ni wewe umemweka pale kwa kiti akufanyie kazi. Kwa hivyo mwambie kile ambacho anafaa
Kunanuka mafi.
Tumeanza kuona mitiririko, mienendo kutoka nchi jirani, wanaharakati wanaokuja kusumbua amani ambayo tumekuwa nayo sisi kama Watanzania, ambao ni wana Jenza, Jenzedi, Eh?
Gen Z. Gen Z.
Jenzedi, Kenzedi, ambao wanakuja kuvuruga amani yetu.
Gen Z. Gen Z.
Nipe glosi, nirambishe glosi, nirambishe glosi. Lipi ya juu? Lipi ya chini? Nashukuru. Tena tena glosi glosi. Wanaharakati hao ambao wanakuja kusumbua amani yetu, nchi yao, kama Kaongo amewashinda, basi wanakuja kuvuruga amani yetu. Wa huko wanasema kwamba we mtamu, we mtamu, we mtamu.
One time.
Eh?
One time.
We mtamu.
One time.
Au na nimeona klipu kwamba wale ambao na wao wengi wanasema kwamba oh, Suluhu ana suluhisho. Suluhu amekuwa based. Suluhu amekuwa basic.
Biased.
Eh?
Biased.
Sorry?
Biased.
Ba?
Biased.
Wamesema kwamba mimi ni rais niliyechaguliwa na wananchi wangu. Nimechaguliwa na wananchi wangu wakaniweka hapa hivi. Nina jukumu la kulinda nchi yangu. Mkisema kwamba niko based ama niko we mtamu, haitakuwa sawa kabisa. Nitaposti hiyo.
Tutaposti. Kuna pale tuna
How does Tanzania or Kenya compare to maybe some of the places you've been to before?
I would say Kenya is closest to Brazil, Colombia, Thailand, and the Philippines as far as infrastructure, internet, availability of electronics. But Tanzania is closer to Cambodia. It seems to be almost 30 years behind.
30. Why do you say it's 30 and 30 years behind in what capacity?
Internet speed, there's a lot of dirt roads.
Are the roads worse than the ones in Uganda?
Absolutely.
Really?
No. Ours is worse. Ours is worse for sure.
Yeah, I would still say it's 30 years behind as far as most things.
Tanzania tuko na tumepakana na nchi nyingi nyingi, yaani ukianzia Uganda, Rwanda, Burundi, Congo, sijui Zambia, sijui Malawi, Msumbiji, zote hizo tumepakana. Lakini tuko na jirani huyu. Tuna jirani mmoja tu. We have our neighbor msumbufu ambaye anaitwa Kenya. Huyo ndio jirani, lakini wengine wote hao tumepakana nao tu, lakini tuko na jirani msumbufu.
Kuna kaukweli hapo. Kuna kaukweli hapo.
There is nothing good coming out of Tanzania. That's why right now they are canceling Diamond. Diamond is one of their biggest exports. Stupid people.
You think whatever's happening to the artists is...
These are stupid. These are thick people. They think like one person. So how do you cancel your biggest export? Bala mukalishe Diamond chini, mwambie haya Diamond, tusaidie hapa kidogo, tusaidie hapa kidogo.
Kenyans invading comment sections.
Wakenya mnazingua sana. Nyinyi hamwezi kushindana na sisi wa Tanzania.
Apologize.
Kujeni mwone lollipop inaongea, ikichwa ikigonga vichwa vya habari zinapasuka zote. Ikiherehere ndo ilifanya Mungu asahau kukupiga plasta. Toa matako kichwani, toa matako kichwani, toa matako kichwani, toa matako kichwani. Nani mwingine amekimbia comment section? Any Kenyan inside? Kama unaamini Kenya ni capital city ya Afrika, piga like. Nimetumia hii video kustua mtoto, ndio kule ndio namaliza kukola sasa. Kichwa inakaa indicator ya lori, rudishia Zuchu matako ya kiume bandika kwa kichwa.
Diamond, you cannot write the word concocted condedule.
Hiyo ni kama amechuna mkundu ya punda.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Hiyo ni Kiingereza tupu.
Ama extrapedia.
How to? Jesus!
Allah.
Willy Paul, wacha kukaa kama mwanamke.
Kwenda kwetu.
Wakenya warudi Kenya. Wakenya warudi Kenya.
Kylie Jenner use for your pum pum. Take with Tiger from China pum pum. So China does the Kylie brother pum pum. Them say me love sing bout me pum pum. I got a classy pum pum, me pop me pum pum. My man right here him love me pum pum. So me nah stop sing, skin out me pum pum. You have black pum pum and tiny pum pum. White pum pum, Hispanic pum pum. Asian pum pum, Indian pum pum. Every man and every woman come from pum pum. Kim say she nah give back Kanye the pum pum. So Kanye move on to Julia pum pum. Then Shanae pum pum, Peter Kim pum pum. So Kanye go buy a house beside a Kim pum pum. Pum power, this a pum pum power. Pat up your pum pum, your pum pum a power. Pat your pum.